Inaonyesha mpo kweli. Sasa ni muda ambao tunaenda kusikiliza maneno ya Mungu, na Mungu ana kusudi na wewe. Kuna jambo ambalo anataka kuongea nawe, usisinzie, utalisikia. Bwana asifiwe. Wewe fungua moyo wako, fungua masikio ndani ili uweze kumsikia Mungu akinena na wewe. Bwana asifiwe. Basi moja kwa moja nimkaribishe mnenaji. Karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Ni furaha yangu siku ya leo kusimama mahali hapa, na ninajua ni kwa neema yake ndio maana nimeipata hii saa ya kusimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wamebeba Biblia zao mikononi mwao? Nyanyua namna hii juu. Asante sana. Nimeona wengi mmeweza kuzibeba, wale msiozibeba sasa, kama ni kwa sababu ya kutokuwa nazo, basi jaribu kuuza simu, nunua Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi leo ni siku njema kwa kweli, Mungu ameifanya, na nina hakika ya kwamba analo kusudi na wewe mchana wa leo, apate kukujengea kitu kipya ndani ya maisha yako, ili upate kuimarika, upate kujengwa, upate kusimama imara katika wakati huu mgumu ambapo yule mwovu ameinua mapingamizi na mashambulizi mbalimbali ili akuangushe wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jumapili iliyopita nilikuwa najifunza kwa watoto jinsi walivyokuwa wakidadavua Biblia kwa kuikariri katika vichwa vyao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unadhani kwamba ni wajibu wa watoto kukariri Biblia? Sio wajibu wetu sisi wote? Si wote tunatakiwa tukariri? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inaweza kawa mbaya sana kama wewe ni Mkristo una miaka kama 10, 15, 20, hata kama una miaka 5, kwamba nikisema ndugu tuambie Agano la Kale lina vitabu vingapi ukashindwa kuvitaja. Itakuwa haipendezi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inawezekana tupo tuliwahi kufundishwa huko nyuma, lakini tulishaweka chini kwamba sio kazi yetu kujua. Hatuwezi tukatambua Agano Jipya linalo vitabu vingapi ambavyo ni wajibu wetu tuvisome vyote, kwa sababu havikuandikwa kwa bahati mbaya. Vilinikusudia mimi na wewe ili upate kujua mapenzi ya Mungu kwa wanadamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kweli watoto walinibariki sana Jumapili iliyopita. Nilijifunza kwao somo zuri sana, na mhubiri wetu mzuri Fred akatuletea injili njema sana iliyotukumbusha wajibu wa kuwa pamoja na Mungu siku zote ili tusije tukaanguka majaribuni. Haleluya.
Amen.
Bila shaka Mungu amekusudia atufundishe neno fupi. Ninachotaka kukuomba wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu kwa mahali hapa, hebu andaa moyo wako sasa kwenda kusikiza neno, na ili uandae moyo ni pamoja na kuhakikisha kwamba kile kinachoweza kukufanya uwe katika shughuli nyingine, tafadhali hebu kiepuke. Amen. Maanake kama ni mtoto apate nafasi yake sahihi na haki zake sahihi kwa wakati unaofaa na kadhalika. Kama yuko mtu anataka kusema na wewe, hebu mwambie tafadhali sana, muda wa kusema sio sasa, ni baadaye. Wakati huu ni Bwana anataka kusema na sisi. Haleluya. Ninaamini hata mashemasi watanisaidia sasa kuangalia wale ambao wanataka kuanza maombi wakati neno linaendelea. Hebu wasaidie kwa kuambia kuomba ni baadaye kidogo. Sasa twende pamoja katika mafundisho ya neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama nilivyotangulia kusema, nayekuletea neno la Mungu mchana wa leo ninaitwa Mchungaji Gerald Tegera, ndiye nitakaye kwenda kukupa neno la Mungu kadri Mungu anavyotaka. Na kitu ninachokusihi tu moyoni mwako hapo, endelea kuombea neno, endelea kulipa nafasi ndani ya moyo wako, maana yule mwovu yeye huleta habari zake, yeye akiwa na makusudi kwamba tusipate chochote siku ya leo. Lakini ninakuahidi kwamba kile ambacho tutaenda kujifunza leo kinaweza kikawa na manufaa kwako katika siku nyingi zijazo, na ikawa sababu ya wewe kuifikia ile kusudi la Mungu kwamba wote twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na leo ujumbe wetu wa leo ambao ni ujumbe mkuu sana, taenda kujifunza mwanzo wa Mungu kujenga ulimwengu au ufalme wake ambao ulipingwa na dhambi. Ukitaka kuandika kichwa cha somo, andika hivi kwamba ujumbe mkuu ni mpango wa Mungu kujenga ufalme wake uliopingwa na mwanadamu hapa duniani au na mwenye dhambi. Niseme kwamba Mungu wetu alikusudia kujenga ufalme wake ambao ulikuwa umekusudia kumhifadhi mwanadamu milele na milele yote. Lakini mpango huu wa Mungu tunaona ya kwamba ulipingwa na dhambi iliyoingia duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika somo la leo tutakwenda kujifunza neno kuu ambalo linazungumzia anguko. Neno kuu ni anguko, na ujumbe mkuu ni mpango wa Mungu kujenga ulimwengu, kujenga ufalme wake katika ulimwengu, na ufalme ule ulipingwa na dhambi. Lakini mstari mkuu ni ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza, ndio mstari mkuu ambao unabeba kitabu. Kumbuka kwamba leo tunajifunza kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo kinatajwa kwamba ndo mianzo ya mambo yote ya hii dunia yaliyoweza kuonekana sasa kwa macho na ambayo hayawezi kuonekana kwa macho. Ili uyapate vizuri lazima usome kitabu cha Mwanzo. Na nakuletea kitabu hiki cha Mwanzo, bila shaka ni mpango wake Mungu kama ikimpendeza. Mwaka huu tunaokwenda kuanza sasa, tutasoma kitabu kwa kitabu hadi tumalize Biblia nzima kadri Mungu atakavyotuwezesha, ili tuendelee kujua kusudi la Mungu katika kila kitabu alikusudia nini kwa mwanadamu. Lakini leo tunasoma kitabu cha Mwanzo na tumeshaona kile ambacho tunaenda kujifunza. Na mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Musa, na huyu Musa anatajwa kwamba aliandika kitabu hiki mwaka wa 4473 hadi mwaka wa 4403. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kuna miaka kama 60 hivi ilipita wakati anakiandika kitabu. Kitabu cha Mwanzo kinajumlisha vitabu vitano ambavyo vinaitwa Pentatuka, na hivi vitabu ni vitabu vinavyobeba msingi mzima wa Biblia yetu tunayoibeba mikononi mwetu. Hakuna mahali unapoweza kusoma lakini usipate reference kupitia vitabu hivi vitano ambavyo Musa aliviandika kama mwandishi wa kwanza wa Mungu aliyeanza kushusha maandiko matakatifu kwa kutumia mkono wake, na mwisho wa siku ikawa sababu ya sisi sasa kujifunza, kwa sababu tunasoma na kisha tunafundishana kama ilivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla hatujaenda mbele, niende kumshukuru Mungu kwanza. Mungu mwenye rehema uishiye milele, hakika ni wewe yeye yule jana na leo. Hapa ndipo sana kualika mfalme mwema juu ya ibada hii takatifu, ukaniongoze wewe, maneno yako yakawe yako, ya kwangu yakanyamaze kimya wakati huu ambapo Baba unaenda kusema nasi. Tazama watoto wako wazuri wa kike na wa kiume wanaokwenda kulisikia neno hili, fungua mioyo yao, fungua na kuponya akili zetu Bwana, kwa furaha tukajue na kutambua kusudi lako ni nini juu ya jambo hili ambalo tunajifunza mchana wa leo. Asante Mungu kwa kutenda kuonekana, nami namfukuzia mbali yule mwovu na adui anayeleta udhaifu, usingizi, ulegevu, uchovu, anayepinga neno lako sasa akashindwe katika jina la Yesu Kristo. Bali Baba wa mbinguni ukionekana juu ya kila mmoja akiburudishwa na kujengwa na neno lako tunalojifunza mchana wa leo. Ninakurudisha heshima na utukufu kwa Mungu umesikia na umetukisha kutenda yote, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetangulia kukwambia mwandishi wa kitabu, nikakwambia neno kuu na somo kuu, lakini kuna mstari mkuu pia ambao unaonekana. Sasa tuanze na ule mstari mkuu ambao unatuonyesha kile ambacho kinaonyesha utaratibu wote wa Mungu kumfanikisha na kisha kumfunua mwanadamu aliyekuwepo kabla, lakini alikuwa hajadhihirishwa bado. Kile kitabu cha Mwanzo, niombe mtu asome ile sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza aweze kutiririka mpaka ule mstari wa 6, ili tuweze kusimamia hapo kwanza Wakati tunaendelea kujifunza neno la Mungu.
Nasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kitabu hiki cha Mwanzo ili tukielewe vizuri. Kitabu hiki cha Mwanzo kwa kanuni yake kina maeneo makuu mawili ambayo tunaweza tukajifunza kwayo. Eneo la kwanza linazungumzia uumbaji wake Mungu. Amen. Lakini eneo la pili linazungumzia uandaaji wa mataifa. Na hayo ni maeneo mawili tofauti, lakini ukigawanya katika mgawanyo wake ina maeneo ambayo ni manne, kwa maana ya kwamba wakati kuna migawanyo mikuu miwili, lakini mle ndani kuna kategori nne zinazoelekea mambo fulani, kwa sababu wakati Mungu akiumba mbingu na nchi kama tulivyosoma, tunaona ya kwamba Roho wake alikuwa akitembea juu ya uso wa dunia, na tunaona kwamba pale kulikuwa na vilindi vya maji vilivyokuwa vikionekana. Hapataji kwamba kulikuwa kunaonekana ardhi yoyote, lakini kuanzia hapo Mungu akaanzisha mchakato ambao huo mchakato ulitokeza nuru, na hii nuru ikatuwezesha kuwa na mchana na pia tukawa nayo usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, unaposoma kitabu kitakatifu inapendeza sana unaposoma ukaruhusu macho yako yakuwezeshe kuona kila hatua ambayo imeandikwa humu. Wakati mwingine tusomapo Biblia hujaribu kuipeleka kasi bila kudadavua hatua kwa hatua, kwa hiyo hatutajua kusudi hasa la Mungu. Lakini kitabu hiki kimegawanyika kama nilivyokuambia, na sehemu ya kwanza tunaona kwamba ni uumbaji wake Mungu ambao umezungumzia jinsi ambavyo aliweza kutenganisha juu nuru na giza, akisha akatenganisha maji na ardhi, na mwisho wa siku Mungu aliumba na mtu. Lakini katika eneo la pili kuna anguko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile sura ya 3 inazungumzia anguko la mwanadamu, na hili anguko ndilo lililofanikisha shida ambayo mpaka leo inaendelea, lakini ikiwa ilikwisha dhibitiwa na ile damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Niombe mtu mwingine asome pale ile sura ya 3 sasa, ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Malizia ule wa 6. Msomaji wangu.
Biblia inasema, kwa maana Mungu,
Sura ya 3 anzia mwanzo.
basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Biblia 6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake